Tour inaendelea ndani ya treni hii ya kasi ya SGR. Yes, standard gauge, mambo mazuri kabisa. Na hapa of course ni eneo ambalo unatoka behewa moja kwenda behewa jingine, lakini katikati ndo kuna sehemu ya vyoo, yes, ama msalani. Yes, sasa moja kati ya vitu ambavyo nimefurahia pia ni kwamba hapa kuna mlango ambao ni automatic, yani ukibonyeza tu hapa hivi mlango huu unafunguka, then unapita na kuendelea na mambo yako. Kama unaenda behewa lingine la upande mwingine unaweza ukaendelea kabisa. Na hapa mlango umefunguka, huu ni mlango wa kushuka sasa, na hapa tumefika kwenye moja kati ya vituo. So ukitaka kushuka sasa unashuka zako, unaendelea na mambo yako mengine, ama kama unakuwa umefika sasa kwenye eneo lako, ndo hivyo. Kwa hiyo ni station hii hapa, tumewasili hapa, mambo yanakuwa safi kabisa. Na mimi naendelea kupatua ndani ya treni hii. Tulianzia station, tumeingia ndani, tunaendelea kufurahia mambo mazuri kabisa. Endelea kuambatana nami, uendelee kuenjoy. Na milango yetu ni automatic. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukachagua sehemu ya automatic au sehemu ya manual.
Ya, milango yetu ina sehemu mbili, unaweza ukatumia kwa manual au kwa automatic. Kwa kama kwa manual ziko hizi option nani, ambayo sehemu ya kwanza automatic, sehemu ya pili ni manual. Na maana baada ya kuseti kama kwenye automatic, kama mlango umeseti kwenye automatic, ukibonyeza tu mlango wetu unafunguka. Ya, ukishapita mlango unarudi wenyewe, sio mpaka urudishe. Unaona eh? Ya. Na hapa kuna alama hizi mbili, hutakiwi kuweka kukandamiza mkono hapa, wala hutaki kuegemea hiki kioo. Hizi alama zinatonesha. Pia kwenye bewa yetu tuna sehemu turuhusu kuvuta sigara. Hii inaonesha sehemu ya kupitia. Hii inaonesha restroom, sehemu ya maliwato ya ambayo bewa moja lina vyoo viwili, kwa bewa hili na vyoo viwili, choo cha upande wa kushoto na choo cha upande wa kulia. Tuko bewa la mwisho hapa, kile kule kinachofuata ndo kichwa ambao ni locomotive.
Yaani kuna madereva wangapi?
Kule anayeoperate kwa sasa hivi ni mmoja, lakini kwa kuwa tunaenda safari baadaye anachukua pia mwingine. Yeah, kwa sasa hivi anaoperate mmoja.
Sawa. Na hii tuko daraja gani hapa tulipo?
Hapa tuko daraja la tatu ambao tunaita economic economy, yeah. Yeah.
Yes. Na hii treni yote kuna sehemu pia ambayo ina hiyo VIP au kwa hii
Ya VIP ya treni hii tunaita kama business class. Ya, ambao kwenye economic tunapata 3x2, kwenye business tunapata 2x2. Ya
Na kwa hili bewa hiyo 2x2 iko sehemu gani?
2x2 kwa sasa hivi kwa mwelekeo wa Morogoro, 2x2 iko upande wa nyuma kabisa ya treni. Ya kwa uelekeo wa Morogoro 2x2 iko nyuma kabisa.
Kwa tukienda kule mwishoni tutakutana naye.
Ya, ukienda mwishoni kabisa utakutana naye. Bewa 2x2 kwenye leki ziko behewa tatu ambao kuna business H, business K na business normal. Yeah.
Kwa hiyo Watanzania wasio na mashaka, mambo yako safi kabisa.
Kabisa kabisa, wasiwe na mashaka, usafiri huu uko salama muda wote. Hakuna usafiri ulioko salama kama usafiri wa reli muda wote. Na kwa sasa tunaenda ki standard gauge, tunaenda kwa mwendo kasi, kwa masaa machache, ruti ya uhakika. Asante sana.
Asante. Kwa sehemu kubwa tumekuonyesha eneo la economy ambapo tuliona utofauti wake, siti zinakuwa nyingi kidogo, lakini hapa ndio sehemu ya business class. Of course kama ambavyo unaona viti ni viwili, siti yani ni 2x2. Hii ndio business class. Mambo yanakuwa mazuri kabisa ndani ya treni ya kisasa. Of course, wacha tuendelee kuona. Tumefika Morogoro, tukaone Morogoro pia kuna nini, mji kasoro bahari. Tumeshatia nanga hapa. Mimi nimefika, wacha nikuonyeshe yale yaliyopo hapa Morogoro ili tuweze kujionea kwa uzuri kabisa. Mambo yanakuwa safi. Mimi ndo nashuka hivyo kwenye treni.